Kupambana na mimi mkutano usifanyike. Mwanaume mtata huyu, mzee wa manyota wa mbinguni, kamanda kombola, fyatua fyatua mashine ile aye, kamanda achana nayo bwana. Kamanda iliingilia kati. Sikiza nikwambie, unapozungumzia kerubi, kerubi ni kama sio tuseme Mikael, ni kama komando. Sasa wanatheology wanasema kwamba mbinguni ilikuwa inakadiriwa na malaika bilioni 180. Duniani hatujafikia, ni bilioni 7-8. Kule bilioni 180. Alafu shetani akaasi. Alipoasi yule alikuwa anaitwa Lucifer. Jina lake ukiona mtu anasema mimi ni Lucifer, anachukua jina la kule. Sio Lucifer, yeye ni zombie tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pepo tu, ni mwongo, baba uongo. Lucifer sio jina lake. Maana ya Lucifer maana yake malaika wa sifa. Kwa hilo jina isingekuwa shida, tulitakiwa sisi wana wa Asafu ndio tuitwe kina Lucifer. Ila kwa sababu ya muovu alichokifanya tunaona hata jina lake tulipatie pembeni. Kwa hiyo aliwashawishi malaika bilioni 60. Alipowashawishi, kumbuka yana uwezo. Mwanaume akushuka Yesu amiri jeshi mkuu akatuma kerubi mmoja. Kerubi mmoja anaweza kupambana na majeshi au viumbe bilioni 30 kwa sekunde. Kerubi. Sasa mzee wangu hata sekunde haijafika ameshafyatua. Sio hujanielewa. Yesu hata sekunde haijafika ameshamalizana nao. Kwa hiyo mbingu sio kawaida, ile imeikaa kwenye mfumo. Haleluya. Kwa hiyo ninasema kwamba Mungu yuko mahali hapa. Ninatamani uitikie useme amina. Tuko kwenye kazi, hivi ndo nimeanza leo. Sema amina kwa jina la Yesu. Niliweka nani jana kwamba naomba mashemasi wote wawepo wiki hii. Wote, yani muitane mashemasi. Waambie Bwana mhubiri huyu. I say mimi naongea ukweli. Mimi situmii ukali. Ila neema nilionayo utaona tu biashara zako haziendi. Ndoa yako inaingia kwenye migogoro. Yes. Hii ni madhabahu. Yaani kila mmoja na neema. Nilifika kimji fulani nikasema wachai wote kabla sijaondoka munione. Waligoma. Walianza kufa mmoja baada ya mwingine. Nitakupa maushuhuda. Nitakupa maushuhuda. Naelewa. Pale Dodoma natamani nihame. Hawataki nikae Dodoma. Niliuliza siku moja lile zombi, mnataka niende wapi? Akasema yani wewe hata ukienda kokote utatusumbua, kufa na ufe. Kwa sababu dunia nzima inatambua. Nilikuwa pepo moja likalipuka likasema wewe ni nani miaka 30 na kitu na kusikia habari zako. Nikasema hujaambiwa, hawaulizi unaowatumaga. Yaani mimi naongeaga na shetani kama maadui, yani tunaongea face to face. Kwa nimekuja hapo wanaelewa. Wanajua kuna ngoo, kuna mwamba katua. Na mbarikiwe sana waimbaji. Ngoja tufanye kazi. Waimbaji sio wako wapi? Ngoja tufanye kazi. Msisahau kuomba usiku, au sio kama? Tuombeane, mnazunguka mnasema baba tunamleta kamanda mwenzetu hapa. Litumie Adonai. Alafu tuona mwamba anafanya kazi ndani ya wiki hii. Sema amina. Si kwa uwezo wangu bali ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo sijivuni bali najivunia nguvu zake. Tunaanza somo. Andika. Baba, katika jina la Yesu niko tayari. Katika jina la Yesu nitumie. Amen. Kwa wasionifahamu na wanaofuatilia vyombo vya habari mtandao, naitwa Mchungaji JJ Rwiza. Niko kwa Mchungaji Mbwilo, nafanya kongamano na ni kongamano kubwa. Amen. Andika kichwa cha somo: nafsi katika ulimwengu wa roho. Nafsi katika ulimwengu wa roho. The souls in the spiritual realm. The souls in the spiritual realm. Nafsi katika ulimwengu wa roho.
Inaanza kufundisha. Mama wewe wa mtoto, si jana ulikuwepo, nizingatie sana. Huyo mtoto utashinda naye nyumbani tu hata ukitoka hapa. Nizingatie. Isaya 42. Mstari wetu mkuu. Mama nani, niangalie usoni, usimwangalie mtoto. Isaya 42:22. Ninasoma katika jina la Yesu. Na wakati ninasoma ninaomba usimame juu. Wote tusimame juu wakati nasoma. Wewe dada umechoka na bado una miaka 60. Kaa. Na tumia dakika sekunde kadhaa. Ninasoma katika jina la Yesu. Kuna mtu amekaa? Kuna mtu amekaa? Hata mtoto anatakiwa asimame. Haya, nasoma katika jina la Yesu. Sema Isaya 42 mstari wa 22. Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Nifuatie nyuma yangu. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana asemayo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Miliki baraka zako kwa kukaa. Imezungumza habari za nafsi katika ulimwengu wa roho, na nimesoma kitabu cha Isaya 42:22. Kinasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Lakini kiona neno lakini linaondoa ladha, uzuri wa kile kilichokuwa kinatamkwa. Huyu blaza ana fedha sana. Huyu blaza ana magari, ana majumba, lakini ukiona neno lakini, maana yake linaondoa zile sifa zilizotangulia. Maana yake kuna tatizo, kuna maswali, kuna shida. Huyu dada ni mzuri mno na ni msomi, ni mrembo. Huyu dada yani na kanafanya kazi kadada, kana pesa, lakini akisema lakini, hata kama kijana alikuwa anataka kuoa anaahirisha ile lakini, inamletea maswali kwamba huyu mhubiri ni mhubiri mzuri, anahubiri, ana punch kubwa sana. Huyu mhubiri ni fire, lakini anaposema lakini, hata kama kulikuwa kuna moyo umenyanyuka wa kutaka kumwalika, unasita kwa sababu ya lakini, neno lakini, but. Kwa hiyo Isaya nabii mkubwa anazungumza haya, anasema lakini ni kama kuna maelezo yalitolewa, sifa ziliongelewa na kuonyesha taifa lilivyo, akalipamba taifa, akalisemea vizuri, alafu mwishoni anasema lakini. Maana yake lakini usiweke matumaini pamoja na kuambia uzuri wake. Sasa anasema lakini watu hawa pamoja na yote niliyosema ni watu walioibiwa. Sasa ni kama anataka kuzungumza nini? Anataka kuzungumza kwamba hawa ni watu walioumbwa na Mungu, ni watu ambao Mungu anawategemea, ni watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, ni watu ambao Mungu amewakusanya hapa. Sikiliza tera mashaka, sikiliza niseme, hili sio kanisa la mchungaji Mbwilo, hili sio kanisa. Hawa ni wanafunzi tu. Kanisa bado halijaja, litakuja baada ya Pentecost. Kwa hiyo mchungaji hapa leo, baba mchungaji na mama mchungaji, mnachokishughulikia, mnashughulikia wanafunzi kwanza, ili mfanye kazi kwa urahisi.
Mwanafunzi mtoaji ni mwanafunzi ambaye akikupa milioni 1 hasa hutahangaika vyombo. Mtu akikupa milioni 2 hutahangaika ujenzi. Mtu akikupa milioni 10 amekuvusha pakubwa. Ile yule Mbwilo mwenyewe, sio wewe, yule Mbwilo ndani, yule Mbwilo yule aliyeko ndani ambaye nitamzungumza hapa, yule sasa atapata urahisi wa kufanya kazi, na ndio tutamuona sasa. Watu wengi hawamfahamu mchungaji Willy Mbwilo. Si nimekupatia jina? Hawamfahamu mchungaji hapa, wanaonaga body, wanaonaga mwili, lakini yeye halisi hawajai muona. Yule ndani ndo anayeteseka, na ndio maana chochote kikifanyika mchungaji hapa kanisani si kizuri, kikawa si kizuri, akutangulii nje kuumia, kunatangulia ndani kuumia, kwa sababu ndani ndio yuko muhusika. Na hata ona umiaga ndani, sio nje, kwa sababu ndani ndio yuko muhusika, nje ni mwili wa kumuhifadhi muhusika. Sasa kuna kanisa linakuja baada ya muda mchache, linakuja kanisa, watakuja watu ambao watafanya kazi vizuri sana, sababu miongoni mwa makanisa makubwa Songwe hii, hili ni kanisa kubwa. Miongoni mwa makanisa makubwa anatakiwa ili kanisa kubwa. Naongea hivyo kwa sababu Mungu amenipa neema fulani. So nikiongea na Noah, najua kwa nini naongea. Haleluya. Sasa anapozungumza anasema hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kumbe watu wenyewe waliokusudiwa wametekwa, ambao wanatakiwa kuwa wanafunzi wametekwa. Na ndio maana Yuda Iscariot alikuwa amekusudiwa, alipoenda kujiua, kosa si kusaliti, kosa hakuja kwenye toba akatubu, hakutakiwa kufa, ila yeye aliamua kufa, sio mbingu ilipanga afe, ni yeye. Na ndio maana alipokufa ilibidi lazima mbingu ifanye mchakato wa kumbadilisha mwingine mbadala wa Yuda Iscariot ili kazi iende. Na ndio maana hapa kazi inachelewa kwa sababu kuna wanafunzi wameshapigwa, hawaendi inavyotakiwa. Kwa Mungu anafanya mchakato, na ukizubaa wewe, sikiliza, kwenye nafasi ulionayo, ninawaambiaga watu kwamba kusudi ulilonalo, kusudi aliyokuwekea Mungu ndani yako ndio utajiri wako na ni ufunguo wako. Sasa basi, na ile kusudi au tulizungumza jana juu ya upako, mafuta. Hayo mafuta ndio yanayokukalisha ikulu. Ukifanya mchezo, maana yake inatakiwa Sauli ajiandae kutoka ikulu, Daudi aje akae ikulu. Waziri mkuu anatakiwa ajiandae kutoka kwenye serikali ya Farao. Yusufu anatakiwa kutoka gerezani. Kwa hiyo kuna watu watatoka magerezani watakuja kuchukua nafasi mliozubaa ninyi kuitumia. Ukiona wewe ndo mzee unayeeleweka, kuna mzee anakuja mwenye hekima. Tena wanakuja saba na wanamvi na vipara na magari yamepaki. Ni matajiri Tunduma hii. Watatulia hapa. Wanaambia mchungaji vipi? Mkutano vipi? Asa mkutano unagharimu milioni 20. Anasema milioni 10 nitatoa mimi. Wanakuja, achana na the changes. Hapa bado tujabarikiwa, hapa tulioko wote tuna change. Listen to me. Mimi Mungu ameshanisemesha. Kwanza pale nyumbani kwangu, ukija kanisani kwangu nimeandika bango kubwa, The House of Billionaires, nyumba ya mabilionea. Na Mungu aliniambia yeyote atakayekuja kwenye kanisa lako akitulia, akakuheshimu, akakutii, sio kuhudhuria kanisani kwako tu kwa mshirika. Unaweza kuwa mshirika lakini usiheshimu mafuta ya madhabahu. Akasema atakaye kuheshimu atatembea na wewe, ninakwenda kumbariki. Nilikuwa na mshirika mimi, si nisiame niende kwenye topic.
Nilikuwa na mshirika, nimeandaa mkutano huu, nilimwalika Marekani, alikuja na mke wake, alafu nilialika na wanakwaya kwaya nne, jumla watu walikuwa kama 150 ambao niliwaalika Dodoma. Tena nafuu huku Songwe, Mbeya, vyakula ni rahisi kupata. Kule kwetu vyakula ni ngumu sana. Lakini pamoja nao nilimwamini Mungu kwa sababu mimi si maskini. Huwa sipendi kuthubutu kwenye umaskini na thubutu kwenye utajiri. Sipendi kuthubutu kwenye uchafu na thubutu kwenye usafi. Sithubutu kuvaa ovyo na thubutu kuvaa vizuri. Haleluya. Sinasema amen. Ninaamini ndoto iliyopo ni kumfanyia Mungu vitu smart, si kwenye uchafu. Nisikilize. Amen. Usigune, nisikilize. Wala msiondoke wote. Wende wachache tu brother, relax. Relax. Mimi ni mhubiri bwana. Amen. Amen. Hello. Amen. Shetani asipoje ukaangalia. Sasa nikitoa ushuhuda kidogo, kuna mshirika wangu nilitangaza watu wakuja kutoa fedha kwa ajili ya mkutano. Yule mshirika akaja akatoa 200,000 pale pale. Nikasema Mungu nini hii? Machozi akanilenga kwa sababu namfahamu maisha yake. Jumapili iliyokuja kama mbili hivi nikamwona tena anasema jamani muje, huyu sikuwa na mpango naye. Akaja akatoa 50,000. Jumla laki sio, alikuja akaongezea tena 50 kwa 300,000. Sasa tumeendelea na mkutano, nikamwambia jamani, tunataka tununue ng'ombe mzima tuchinje kwenye mkutano huu. Wakakubaliana watumishi wa Mungu, tukasema tuna advance hapa tuongezee. Yule binti akaja akasema baba nitatoa 50,000. Unajua anafanya biashara gani? Anachoma mahindi. Anachoma mahindi. Hana mume. Alizalishwa akatelekezwa. Alafu wewe mwenye pesa unaisumbua madhabahu. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Familia yako, ukoo wako na hata ndani ya kanisa na jamii wanaweza kukuona we bora, lakini mbingu ikakuona we maskini wa kutupwa. Nisikilize. Kwa hiyo watu wengi wamefungwa kwenye magereza, japo ukiwatazama ni kama wako hai. Watu wengi wamefichwa. Sasa nilienda kwenye point. Ninaposema ulimwengu wa roho, namaanisha dunia ya rohoni isiyoonekana kwa macho ya nyama. Dunia ya rohoni isiyoonekana kwa macho ya nyama. Ninapozungumza ulimwengu wa roho, ni dunia isiyoonekana. Sikiliza pointi hii. Mwanadamu amegawanyika sehemu kuu mbili, nazo hutokana na migawanyo mitatu ambazo ni nafsi, roho na mwili. Narudia tena, mwanadamu amegawanyika sehemu kuu mbili, nazo hutokana na migawanyo mitatu ambazo ni nafsi, roho na mwili. Tunapozungumzia nafsi, roho na mwili, tunawatafuta watu wawili katika utatu huo mtakatifu wa nafsi, roho na mwili. Sijasema utatu mtakatifu, niwe radhi kidogo hapo nimeteleza, kwa sababu huwa nahubiri habari za Roho Mtakatifu, basi napenda kusema utatu mtakatifu, lakini hapa nisiite utatu mtakatifu, niite utatu mpaka mwanadamu anakamilika. Lakini katika utatu huo tunapata watu wawili, watu wawili. Watu hao wawili ni mtu wa nje na mtu wa ndani. Sasa tunapataje watu wawili? Nafsi na roho vinaungana pamoja na kuwa mtu mmoja. Nafsi na roho vinaungana pamoja na kuwa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Narudia, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Lengo langu nataka nikufundishe. Nimwambia ni mhubiri. Ninaweza nikahubiri kama unavyotamani, lakini acha nihubiri mbingu inapotaka. Nisikilize. Sema amen. Nyanyua mkono wako mmoja, sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Tunapata watu wawili, mtu wa nje na mtu wa ndani. Amen. Sasa tuangalie chimbuko la huyu mtu wa nje na mtu wa ndani, chimbuko la mwanadamu na migawanyiko yake. Amen. Tunampateje huyo mtu? Ninapozungumza mtu wa nje na mtu wa ndani ni wewe. Narudia tena. Ninapozungumza mtu wa nje na mtu wa ndani namaanisha ni wewe. Haleluya. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Andika. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Napenda sana watu wanaoandika, huwa nabarikiwa. Brother, wewe uko wapi nani? Kuandika. Si ulikuwa unacheza hapa? Mbona uandike? Kesho nataka nikuone ukiandika. Amen. Kila mmoja uandike. Jitahidini sana. Amen. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale. Rudia nyuma yangu, sema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale. Haleluya. Sasa haraka haraka neno hili wakatawale, unakuja kuona mtu au binadamu ni mtawala. Wewe ni mtawala. Hebu andika hiyo point. Andika, mimi ni mtawala. Mwanadamu ni mtawala, sio mtawaliwa. Na nitumie lugha nzuri, Mungu tuliye naye ni mtawala, lakini hatutawali kidikteta, bali ni baba ambaye ni kiongozi bora kwa wanadamu wote. Kuna mtawala anaweza kukutawala lakini akawa ni dikteta. Sasa baba yetu wa mbinguni ndio ambaye anatawala, anasimamia wanadamu, amewaweka. Lakini sisi wanadamu hatujaruhusiwa kutawaliwana. Si nizungumza lugha nzuri, maana yake kumfanya mwanadamu kuwa mtumwa wako. Thank you Jesus. Kuna mtu hapa anaweza kuwa na swali la kimya kimya. Kwa mchungaji kuanzia leo hana uwezo wa kunimudu. Haya ni masuala ya rohoni. Nimesema Mungu peke yake ndo mwenye uwezo wa kufanya nini? Mungu peke yake ndo mwenye uwezo wa kukutawala. Kwa hiyo tunapozungumzia mchungaji ni madhabahu, madhabahu ni Mungu. Huyu mchungaji anaweza kukuambia fanya hivi, akakuongoza fanya hivi, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Na inasemekana kwamba Mungu alikuwa na mpango bora sana kwa mwanadamu. Niangalie usoni. Sihangaike sana kuangalia watu, niangalie mimi usoni. Alikuwa na mpango mzuri sana kwa wanadamu, kwa sababu mchakato au mkakati au mipango ya uumbaji wa Mungu kumtengeneza mwanadamu ni wa muda mrefu, na ule ulianza mwanzo kabisa, ulikuweko ndani ya Mungu. Na kipindi hicho shetani ambaye alikuwa anaitwa Lucifer alikuwa mtawala ambaye anatakiwa kusimamia kwenye sekta ya sifa wanadamu. Kwa hiyo inasemekana kwamba Lucifer Alikuwa anashuka kuwafundisha watu wa zamani kabla yetu, kabla ya kina Adam. Kuna majitu alikuwa anaitwa Manefili, lakini pia alikuwa akifundisha na malaika, lakini kukawa na chembe chembe za uasi kwa shetani kuingiza roho ya kutaka kuabudiwa, ambayo hata leo tunapozungumza hilo roho ameitema, hata makanisani ipo. Kuna washirika wanatamani kuwa wachungaji na wanaliongoza kanisa kama wachungaji, wakati kuna mchungaji. Mama mchungaji anaweza akasema hivi, alafu kuna mshirika akasema mama mchungaji ameongea kama nani? Ameongea kama mchungaji, sio mama mchungaji, kama mchungaji anayechunga mchungaji. Nimekutana nayo hiyo, nakutana na mshirika analinga kabisa. Aliniweka kikao mchungaji, nikamwendea. Kwa hiyo mchungaji nina mudu, nikaongea naye mchungaji. Kwa hiyo hili mnaoliona aliongea mchungaji pale, nikamfuata, nikamwambia mchungaji, haiwezekani. Mchungaji akatulia kimya. Msifikiri sisi majinga, sio wajinga. Kwa hiyo hii ni roho ambayo imeingia, hatutaiacha. Kama Baba wa mbinguni alimpindua shetani, hapa wanapinduliwa, zile tabia zinapinduliwa, zinaondolewa kwa jina la Yesu. Nisikilize point na kuelekea, utanielewa vizuri sana. Sasa kama kuna maiki nyingine mnaweza mkanipa tu. Sasa nisikilize. Kwa hiyo inasemekana kwamba Mungu akamwagiza Lucifer, tembea dunia nzima, mabara yote saba duniani, katafute vitu vya thamani vitakavyotumika kumtengeneza mwanadamu. Sio udongo. Udongo haukuwa udongo wa kawaida, vilikuwa ni vitu vya thamani, dhahabu. Ukisoma kwenye Ufunuo unavikuta. Nimesema wana theology wanaongea, kwenye Biblia haipo. Wanajaribu kuona namna gani mwanadamu alivyoumbwa kwa ustadi na kwa gharama na kwa uthamani mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akazunguka kutafuta madini zaidi ya 7, alafu yakatengenezwa yale. Biblia inasema kwamba ndipo Mungu akafinyanga, akatengeneza mwanadamu akatokea. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sema mfano wetu na kwa sura yetu. Nilikuwa nasoma Biblia nyingine inasema waliokuwa wanajadiliana pale malaika wakuwepo. Alikuwepo Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wanajadiliana juu ya mwanadamu. Malaika angehusika, sijajua wangechukua nafasi gani. Nadhani wangekuwa wanajivuna, Mungu si tuliumba pamoja. Lakini mbingu pekee ndio ilihusika. Ile kamati kuu moja yenye utatu mtakatifu ambao tunaita Trinity. Trinity manake ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nisikilize vizuri. Ninaelekea mahali na kuelekea. Nimesema tunatafuta tuone chimbuko la mwanadamu na migawanyiko wake au migawanyiko yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Sasa nisikize vizuri. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Ninakusomea sasa kimahubiri na kiualimu zaidi. Kitabu hicho hicho sasa chini yake andika A. Utakuwa unanifuata mimi. Kama unaandika, andika A pembeni. Andika A, sijui utakumbuka haraka haraka. Haya. A, Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Amen. Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Amen. Hiyo ni A. Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. A. B. Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai. C. Mtu akawa nafsi hai. Si kama unanielewa vizuri.
Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai puani, mwanadamu akawa nafsi hai. Kuna Biblia nyingine ukisoma inasema mwanadamu akawa kiumbe hai. Kwa hiyo kuna hatua tatu za Mungu alizozifanya mwanadamu akawepo. Jambo la kwanza, anatumia udongo wenye madini kumtengeneza mwanadamu. Mwanadamu akalala pale. Namba mbili, mwanadamu alikuwa hana uwezo wa kufanya chochote, mpaka hana uwezo wa kuongea, hana uwezo wa kupumua, hana uwezo wa kutembea, hana uwezo wa kutikisika. Amelala kama mtu aliyekufa. Tafsiri ya mtu aliyekufa, uhai haupo. Kwa hiyo Mungu akafanya jambo la tatu, akapuliza pumzi, mwanadamu akawa nafsi hai. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Nani mwenye sifa ya kutawala? Biblia inasema mwenye nguvu ndiye atakayeteka ufalme wa mbinguni. Wenye nguvu. Sasa mfano wetu na sura yetu, ngoja nikupe mafunuo haya. Mfano wa Mungu na sura ya Mungu imefichwa ndani yako, inadhihirika kwenye mwili wako, kwenye maisha yako. Utanielewa vizuri? Okay. Kuna watu watakuwa na maswali. Tulizane maswali. Katikati yetu hapa ni nani mwenye sura ya Mungu? Kila mmoja na sura yake. Kila mmoja ukimwangalia tukapiga picha ina sura yake, hata akizaliwa mapacha ina sura yake. Kila mmoja na sura yake. Sasa tumtafute mtu mmoja mwenye sura ya Mungu. Ni nani? Eti nani mwenye sura ya Mungu? Tunatafuta sura. Ni wewe. Sura yako inafanana na ya Mungu. Ni wewe hapo. Hiyo sura hiyo imefanana na ya Mungu. Sio na babako aliyekuzaa, sio mama. Oh, umechukua kwa mama kidogo. Nani? Okay. So, tunaiona sasa ile Mungu kupuliza pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Amen. Akawa nafsi ndani ya mwili. Mungu alipopuliza kwenye puani pumzi ya uhai, maana yake roho Mungu alikuwa anaingia ndani ya ule mwili. Alipoingia ndani ya ule mwili, yule Roho Mtakatifu akaumba mtu mwingine ndani. Yule mtu ndio mwenye sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Ukiona mtu anatoa sadaka, anatembea kwenye sura ya Mungu na mfano wa Mungu ulioko ndani yake. Ukiona mtu anaomba, anatembea kwenye sura ya Mungu na mfano wa Mungu ulioko ndani yake. Sura ya Mungu na mfano wa Mungu ni utakatifu na maisha anayoishi Mungu. Lakini pia asili ya Mungu ni utakatifu, sio mwili, sio mavumbi. Asili ya Mungu ni roho. Kwa hiyo roho iliingia ndani. Huyo roho anaitwa mtu wa ndani, anaitwa nafsi. Kwa sababu ukisema hapana, huyo mtu haitwi nafsi, anaitwa nani? Kwa sababu maana ya roho ni kiumbe kisichoonekana. Tunampa jina gani roho? Kwa sababu Roho Mtakatifu mwenyewe jina lake ni Mungu. Roho Mtakatifu ni namna ya maumbile alivyo, kwa sababu haonekani, ni kama upepo, ni kitu kisichoshikika. Kwa hiyo mtu wa ndani hashikiki. Jina lake nani? Tunamwiteje? Tunamwita nafsi. Kwa nini nafsi? Akiingia ndani yako wewe unakuwa na ufahamu, unatembea, unaongea, unaelewa, unatambua, unajifunza kusema mama, baba, na unasoma Biblia unaielewa. Mwenye mtoto, mama nani, niangalie mimi. Niangalie mimi, mwache huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa tabia ya Mungu, asili ya Mungu, mfano wa Mungu na sura ya Mungu ni uungu alioweka ndani yako, kwamba wale wanadamu wameasi, huyo hawa malaika wameasi. Sasa tunamleta mtu ambaye hataasi, ndio umetengenezwa wewe. Kwa hiyo unapoasi rafiki, ni kama unakumbusha vita iliyotokea mbinguni ya yule Lusifa.
Unapoleta shida kwenye madhabahu kanisani, unatengeneza mazingira, unamkumbusha Mungu vita kule. Sasa usio ukatumiwa kerubi, maisha yako hayatafanikiwa. I tell you the truth. Yeyote aliye kinyume na madhabahu hatofanikiwa. Hata baada ya miaka 10, 20 atakuja kupigwa vibaya sana. Hata kama leo utaona tu amemkosea mchungaji, kanunua gari la kwanza. Anamkosea mama mchungaji, kanunua gari la pili. Sio mafanikio. Yale magari yatakuja kumuondoa kwa ajali. Yatamkata vipande vipande. Vile vioo vitakuja kukata. Ule mkanda anaofunga utakuja kukaba. Hakuna kutoka, atashindwa kupumua. Kwa hiyo sio kile unachokipata ni mbingu imekupa. Listen to me careful. Sio kile unachokipata ni mbingu imekupa. Kwa sababu hata mzee Ibrahim aliahidiwa na Mungu atapata mtoto, lakini kulikuwa na mfanyakazi pale alikuwa anaitwa nani? Hajar. Alikuwa anaitwa Hajar. Sasa usio kadhani unaweza ukadhani unamtumikia Sarai, kumbe unamtumikia Hajar. Na mzee Ibrahimu akakutana na mume wake, mzee Ibrahimu akakutana na mke wake, mke wake akamwambia, baba, tunakosa vitu vya tutakosa watoto na vitu, mali tulizonazo ni nyingi, tutakosa kutembea na huyu. Wakapata mtoto anaitwa Ishmaeli. Sasa unaweza ukadhani wewe umepata Isaka, kumbe ni Ishmaeli kwenye maisha yako. Na unaweza ukakuta unaweza ukaona kama sura ya Mungu ilihusika pale. Na Mungu anataka kumfukuza mtoto yule, mama amechukia, alafu anataka kumfukuza, alafu na Sara anasema mimi mtoto simtaki mwanamke, alafu na Mungu anamtokea Sara, anamwambia anamtokea Ibrahimu, anamwambia fanya kama mke wako anavyotaka. Na kuna kipindi alikukimbia yule mwanamke Hajiri, akakimbia na mtoto wake akakwenda mbali, akamweka ili afe kule asimuone. Nini kilitokea? Malaika Bwana anamwambia rudi kwa bwana wako kanyenyekee, rudi kwa mama yako kanyenyekee. Sikiliza. Umeshaingia kwenye kanisa ili kutoka ni marufuku. Yaani ukitoka bila mpango wa Mungu unaenda kupigwa. Lazima unyenyekee hapa. Na ukienda kwenye kanisa lolote Mungu atakwambia rudi kanyenyekee. Kosa ukishaingia umeingia. Hii ni kama ndoa. Hakuna kusema mimi ndio kisumbua na achana nayo. Unaongea huko nje ya ndoa, ukiingia utaona ugumu wa kuachika. Mimi mtu akiingia kanisani kwangu, umefanya kosa, umeingia tu papo kasema mimi nitakuwa mshirika wa kanisa hili. Kosa. Mbingu imeweka muhuri kuanzia leo. Utazunguka Dar es Salaam ukanyaga mafuta, utaenda sijui Arusha, utatafuta manabii wote wanaofufuaga wafu wa makaburini, lakini mimi ndio baba yako. Zunguka utakakozunguka, mimi ndiye baba yako. Kwa hiyo zunguka utakakozunguka kote, baba yenu ni huyu. Hata kama ni mrefu yeye mfupi, huyu ndio father. Ndio dingi wa nyumba hii. Ndio baba lao. Hakuna mtu wa kukohoa humu. Anakohoa mchungaji Mbwilo na mke wake. Akitoa tamko liwe hilo. Asiwepo mtu wa kuenda kinyume na tamko. Hiyo roho ya Lusifa lazima tuipige kwa jina la Yesu. Na wiki hii tunaipiga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Sijasikia sema ndio kwa jina la Yesu. Watu wamelala usingizi, sema ndio kwa jina la Yesu. Wewe itikia kuna sasa hivyo hivyo. Kwamba wiki hili tunalo, lina muda kuwa nalo. Nikizungumzaga injili hizi kuna watu hata watamani kuhama kanisa. Kwamba tutakuja mpaka mchungaji aondoke huyu mhubiri. Naona ni kama naongozwa na roho. Amina. Nashukuru sana mchungaji. Usiwe unanitembelea kabisa. Usianze wewe mchungaji samahani si hapo. Hakuna haja ya kunitembelea. Wewe niache peke yangu. Unaweza ukaja mle ndani tunaongea na kuja mshirika wako. Nikihubiri asema nilimkuta baba atakuwa amemwambia. Baba niache tu mchungaji nikae mle ndani. Nina amani. Masuala ya kula kumbe nimezunguka kule nyuma kuna mahali anapika chakula kizuri. Wewe tulia tu. Nitakuwa nakula bili ndawaletea wazee wa kanisa. Bili wazee wa kanisa nitakuwa nawaletea. Wanapika vyakula vizuri pale. Timoto bili zote ndazikusanya ndazileta. Haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Kwa marufuku kuhama kanisa. Kuna watu wamekimbia kanisa kwa mawazo yao.
Watu wamekimbia kanisa kwa sababu ya tabia zao, hawataki kuonywa. Lazima uonywe hapa kwa jina la Yesu. Lazima utoboe. Hakuna cha shemasi, hakuna cha sajili, wala tajiri yoyote, wala msomi yoyote. Lazima utoboe, uambiwe ukweli tu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Amina. Amen. Amen. Nilishawaambia jana, ukiona mchungaji akukemei, ole wako, mbingu imekutema. Mchungaji mpaka amefikia hatua na usugu wa kutokukuombea, hata akupigie simu tena. Unajua kuna kitu kimetembea, ujumbe, hata lini utamlilia Sauli na nimemkataa. Ndugu, ogopa kukataliwa. Madhabahu inaweza ikakulani, na sio inaweza wage na ashiria mapigo, utapigwa utasa. Nilishawaambia mali, nikamwambia mkiwa mnachezea watumishi wa Bwana, niko kwenye somo la nafsi katika roho, katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ukiwa madhara ya kufungwa na kuibiwa nafsi ikatekwa ikawa kwenye magereza, madhara yake utafanya vituko ndani ya kanisa. Matokeo yake utapata watoto dabodabo. Utazaa tu watoto wa kike, wa kiume, watoto wa kiume, lakini huko mbeleni wanakuja kuwa mashoga. Mungu anakuletea ili uumie kama ulivyoumiza madhabahu. Litoto lako la kike linaolewa na mtoto wa kike. Mtoto wako anaenda kuolewa na mzungu mbabu, amekunjana namna hii, anajiarishia, yuko Marekani. Alafu nasema mwenzetu mtoto wake ameenda Marekani, ameenda kule ili apigwe. Ndio maana tembea vizuri, uwe na jicho, utakaponiona utapokea upako. Tembeeni vizuri na Mungu. Wana nitaonya hili mpaka Yesu anakuja. Mchungaji, na kitabu na kiandika cha maumivu ya wachungaji. Alafu nitaandika na kingine kuhusu mama wachungaji wanapodharaulika makanisani. Sijali mama mchungaji, tuko pamoja. Natia huruma mama wa watu. Unajua kuna washirika wana magari wako tayari wakuletee gari mchungaji uje kanisani, mama mchungaji atajijuaga na vibajaji. Sure, tuongee tu kwa leti. Hata mimi sina mke wangu pale. Kuna watu wanaweza kusema ni madhara ya kufungwa nafsi kwenye ulimwengu wa roho. Leo imefikia hatua mpaka watoto wetu wanachukiwa na washirika. Mtu hataki kutoa fungu la 10 kwa sababu litakuja litakula litoto lake hili. Hatoi fungu la 10, vitakuja vitoto vyake vitakula, vinadharau sana, tutaona. Sitoi fungu la 10, ni 100,000, tusitoe 100,000. Mama na baba wanaambizana, hey, unatoa 100,000, toa 20, tu angeiona wapi? Mungu sio omba omba my friend. Mungu sio masikini. Mungu anavyo, anakupima tu. Anakupima kuone we ni jeuri au vipi. Na kuna watu hamtoagi mafungu ya 10. Unaniangalia hutoagi mafungu ya 10. Uko hapa. Tutaona Jumapili kama utakuja nayo. We kila kitu mafungu ya 10 umekaa. Sijajua baba mchungaji unaitaga watu hapa au kila mmoja anajileteaga. Wanakuja mbele. Kuna sura hapa naziona hazijagi mbele hapa. Hazijagi mbele. Zimefungwa. Ni kopo tu ndo liko kanisani. Kwa sababu mtu wa rohoni anatambua vya rohoni. Mtu wa rohoni anatambua sauti ya rohoni. Biblia sema kondoo anatambua sauti ya mchungaji wake. Haleluya. Niko siku moja naomba kanisani, nikaona kondoo anakuja. Kumwangalia kondoo nakuta amefungwa ngozi ya kondoo, lakini ndani mbwa mwitu mwenye hasira. Mungu akaniambia kuna mshirika wako ni hatari sana. Hata wewe anatamani kukutafuna. Kuna watu wanatamani mpaka mchungaji Mbwilo afe hata leo. Washindwe, muombeeni. Muombeeni. Ukitaka washindwe, toa sadaka wewe. Asipotoa toa wewe. Wala wanatamani mchungaji Mbwilo afe, haji kwenye maombi, njoo wewe. Kuna washirika wanakuwa tiba ya mchungaji, tiba ya madhabahu. Unaoneje kila siku saa 8 siku za ibada umekuja ukapanga viti hapa, alafu umeshika mic. Mimi kule nashikaga mic, nina watu watatu kila ibada. Dakika 20 20. Tasi ndo ananiombea ibada za kulala usingizi, sisi takaje.
Baba, sisi kama vile mapanzi tumekuja mbele zako sisimizi tu Bwana, hatustahili chochote Jehova. Tunaomba Bwana rehema yako, tumekukosea Mungu. Ona, unawaambia watu nje kwamba tunakoseaga huko, sio maombi haya. Eh? Alafu sisi panzi. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, sio kwa mfano wa panzi. Kwa unapokuwa unaomba hapa, unashika maiki unaomba kibabe. Alafu baba yako anakukuta kuna jele wameliandaa. Lielisha limo ndani limekazana linavuvia. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna watu huko peke yako. Fundi mitambo akiwasha naomba maiki. Wewe nendaga fundi mitambo. Alafu mwamba unaunguruma. Usipande kule, unaishia hapa. Kule usipande. Pale ni pakuani, unaishia hapa. Eneo lote hili lako. Wazee wote wa kanisa pale, nyinyi kwenu mnazungukia kaeneo haka. Ukiona patoshi zunguka. Naombea mpaka nje kule, fika mpaka kule, sogea. Ombea kwenye mic, lakini usipande pale. Pale yuko Mungu pale. Unashika mic unaomba, Baba, katika jina la Yesu. Ni kanisa la Free Church, kifupi FCC Jehova. Tuna ibada leo, lakini kuna utawala wa giza unataka kuchezea ibada ya leo. Kuna watu wanazuiliwa wasifike kwenye ibada leo. Wazee wa kanisa wanazuiliwa wasifike kwenye ibada leo. Leo ninaachilia makombora toka mbinguni. Ninaikamata tunduma nzima nje hapa. Malango yawe wazi kwa jina la Yesu. Njia zifunguliwe katika jina la Yesu. Ninaweka kiu kwa watu ambao bado hawajafika mahali hapa. Waimbaji watembee katika roho na kweli. Malaika na washushe mahali hapa. Wingu na Yesu mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Enyi wachawi mmegoma, wachawi tembea, achia anga, achia anga, achia anga. Unaanza kuita watu. Naita magharibi njoo. Naita mashariki njoo. Naita kusini njoo. Naita njoo. Naita njoo. Kuna watu wanasikia makelele. Nini kime happen? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kamanda uliyetengenezwa huko hapo unaomba kibabe. Mimi ndio ilikuwa kazi yangu hii kabla sio mchungaji. Na waisha nani? Navunja vunja mule we, nabomoa, nangoa, navuruga. Nikimaliza ninamwambia nani, naomba mic. Wananipa mic. Ninaunguruma. Alafu naanza taratibu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Maana wako wanaochukiaga maombi haya. Utasikia naye. Naanza taratibu. Baba, katika jina la Yesu, asante. Tena mimi nilikuwa mjanja. Kuna wazee wa kanisa wanakuaga ni wakorofi. Ukiomba wananuna. Sasa mimi nilikuwa napewa mafunuo na Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa mzee wangu wa kanisa Mwaliaje. Sasa ukimtamka utakuta tu amena Bwana. Akitamka hivyo amina Bwana. Asante kwa mashemasi waungwana, asante kwa mzee Mwandambo. Ninawatamka. Nikimaliza hapo ninasema Bwana, wazee wa kanisa wanaosumbua mchungaji, ninafyeka kwa jina la Yesu zile tabia. Atanifuata. Alafu anaponitazama usoni nimekunja uso. Sio kwenye kucheka na shetani. Ninafumua wachawi ndani ya kanisa. Hawana. Kuna wachawi wamo humu. Wachawi ndani ya kanisa hawatakaa, wanaungua moto, vitu vya moto kwa jina la Yesu, vitu vya moto, watoto wasisumbue kwa jina la Yesu. Roho ya usingizi, roho ya uchafu, roho ya kumwagiza mchungaji, toka kwa jina la Yesu. Mwisho wa siku nakuta ibada imekaa vizuri mno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nizungumzie, niende kwenye point. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni 2 in 1. Hapo ulipo ni 2 in 1. Haleluya. Ni 2 in. Kwa sababu mtu wa ndani anaishi kwenye ulimwengu wa roho na mwili unaishi kwenye ulimwengu wa mwili. Amen. Mwili unaishi kwenye ulimwengu wa kawaida Roho kwenye ulimwengu wa roho. Na Biblia inatuzungumzieje hapa kimaandiko? Wakorintho wa kwanza 3:16. Andika Wakorintho wa kwanza 3:16. Andika haraka haraka. Haina haja kunisomea. Wakorintho 3:16 kwa kwanza. Wakorintho wa kwanza 3:16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Anafanya nini hiyo Roho wa Mungu ndani yetu? Yuko kwenye ulimwengu wa roho. Anafanya nini kwenye ulimwengu wa roho? Ndani yako kunaweza kuwa na bustani ya Eden mpya iliyotengenezwa na Yesu. Alafu yule mtu anayefanana na Kristo mwenye tabia ya Mungu yuko ndani yako, mtu roho. Alafu Roho wa Mungu anakaa ndani yako, anafanya nini? Maana yake yuko na mwenzake yule aliyemweka, mtu roho aliyeko ndani, anafanyiwa ibada na yule mtu aliyeko ndani. Kwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yako ili apate ibada. Nimeeleweka vizuri? Anakaa ndani yako ili afanye nini? Mama nani amechoka kabisa pale. Yaani amechoka, anatamani aondoke. Nisikilize. 6:19, Wakorintho wa kwanza 6:19. Anasema mjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nikupe tafsiri nzuri. Hivi unajua kwamba wewe huo mwili wako kuna ulimwengu wa roho ndani yako? Una taarifa kwamba kwenye mwili wako huo umo kuna ulimwengu wa roho? Kwa sababu Roho Mtakatifu haishi duniani, anaishi kwenye ulimwengu wa roho. Na nikwambie Roho Mtakatifu, hata yule mtu wa ndani haishi kwenye ulimwengu wa mwili, anaishi kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akatengeneza wewe na ndani yako akaweka ulimwengu wa roho. Na yule mtu wa ndani anaishi kwenye ulimwengu wa roho ndani yako. Ndio maana Biblia inasema Mungu yuko karibu na wewe kuliko hata mavazi uliyovaa. Lakini mwili na roho huishi pamoja. Kwa sababu kazi ya mtu wa nje ni kumhifadhi mtu wa rohoni. Kwa nini mtu wa roho wa ndani anaishi mtu wa ndani anaishi kwenye mwili wa nje? Kwa sababu ni mahala salama kabisa. Hakuna mahali ambapo anaweza akaishi mtu wa ndani, ni ndani yako. Na si ndani yako tu. Mtu wa ndani haishi Tunduma, anaishi kwenye ulimwengu wa roho kupitia mtu. Kwa hiyo wewe umebeba mbingu ukiokoka kisawasawa. Na kama hujaokoka kisawasawa, umebeba kuzimu kisawasawa. Serikali ya mbinguni iko ndani yako kama kweli umemaanisha kuokoka. Lakini kama msengenyaji, basi maroho yale ya usengenyaji na serikali yake yote iko ndani yako. Utanielewa? Pia kazi ya mtu wa ndani ni kumfanya mtu wa nje kuishi, kustawi au kufanikiwa. Na pasipo mtu wa rohoni ambaye ni nafsi, mtu wa nje hana uhai. Amen. Pasipo mtu wa ndani, mtu wa nje hana uhai. Kwa hiyo lazima awepo mtu wa ndani ndani, ndio mtu wa nje utamuona na stawi. Utanielewa vizuri? Nataka nimalize. Tunaona kwenye Mwanzo 2 tulishasoma, Mwanzo 2:7, Mungu akamfanya mwanadamu pumzi, akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Point yangu, akampulizia pumzi. Akampulizia nini? Akampulizia nini? Pumzi. Pumzi. Point namba 1 kwenye kitabu cha Mwanzo. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa 8 mpaka 10, unamwona Ezekieli anapitishwa kwenye bonde limejaa mifupa mikavu. Anapitishwa pande zote, anakuta mifupa. Nafuu angekuta watu mizoga ya watu, lakini anakuta mifupa imetoka kwenye mizoga, imekuwa mifupa mikavu. Alafu anasikia sauti inamwambia, je, Ezekieli, mifupa inaweza kuishi? Anasema, wajua we Bwana. Ninaomba hili neno wajua we Bwana lina tafsiri. Tafsiri yake ni hii: Mungu unapokuwa uweponi pa Bwana usiwe mjuaji. Mwache Mungu afanye anachotaka kukifanya. Usimpangie cha kufanya na usijifanye unaelewa cha kufanya. Mwambie Mungu mapenzi yako yatimie. Utafika mbali sana ukimwachia Mungu aku control, akuongoze, utafika mbali sana.
Nimesema Ezekieli 37 mstari wa 8 mpaka 10. Sasa kuna mahali Mungu anamwambia aya, anza kutabilia mifupa hii mikavu ishi. Akatabilia. Haina tofauti na Mungu anafinyanga udongo kwa mavumbi ya ardhi. Alipomaliza tunaona nini kinafanyika? Mungu alipomuumba Adamu, Adamu limelala pale, haliamki. Mungu akaona hili mbona haliamki, akajua oh, bado hatua ya tatu nipulize. Sasa Ezekieli akatabiri, enyi mifupa mikavu mwishi, enyi mifupa mikavu mwishi. Biblia inasema kwamba alipokuwa anatamka mifupa mikavu iishi, anasema kaona nyama inakuja, ngozi inakuja kwenye ile mifupa, alafu inasogeleana, limfupa lililokuwa limedondokea bondeni kule, la huyu ambaye alikuwepo wa huku, la dada Ana ambaye alikufaga kiwiliwili, wewe takunyosha. Jua hapo kuna maeneo li mistake. Li mistake. Na nafsi yako ikifungwa ikaibiwa, utapata mume ambaye hakutoka kwa Mungu. Utapata aliyetoka kwenye ramani ya kuzimu. Kwa sababu na kuzimu nao wametengeneza ramani. Raboshaka. Na ndio maana mchungaji, kuna wakati unaweza ukaanzisha we kanisa na kuna mtu from nowhere akaja akaanzisha pembeni pale. Ni matengenezo yaliyotengenezwa ili kukuattack, kukumaliza, kukuvunja moyo, kukuumiza, kukuletea mawazo. Mimi wamekuja wengi, wengine wamekuja mpaka kanisani. Kuna mmoja akaja kanisani akasema mimi ni nabii, nina macho ya kuona pia, Mungu amenipa neema hiyo. Nikamwambia ni kweli, unaweza kuwa moyoni, unaweza kuwa nabii lakini ukawa huna neno. Tunampima mtu kwa neno. Hata ungenitabiria nguo ya ndani iliyovaa, ninalichunguza neno. Nikiona una tamaa, unajua alikuja mmoja akasema mimi nabii naona, alafu binti yangu anapita naona anamwangalia, nikajua zinzi. Hakuna cha unabii hapa. Unaangalia mtu macho tu. Unaona nabii anaanza kuchunguza. Mimi nikaona namwangalia binti yangu moja nikajua labda anataka kuna vitu ameviona, nikaona mtazama na mimi. Nione anataka, naona namwangalia. Ah, ni binti yako. Ile uliza ile nikagundua. Uliza ambayo haijajaa utamu wa kimbingu, umejaa uchungu wa kuzimu. Akasema tapeli huyu.
Kabisa.
Na ndio maana mchungaji wenu akija mtu hajampa kuhubiri usianze kulalamika. We nani? Mbona unataka kumpangia mchungaji? Amekuja kutoka Mbeya, hajampa kuhubiri. Wewe kupangia madhabahu? Mimi hata ikitokea amekuja Pastor Mbwilo kanisani kwangu, roho hajaniambia ahubiri, simpi. Nini? Sio kwamba Pastor Mbwilo mbaya, mbingu imenipa maelekezo. Mbwilo amekuja, kuna maana, yawezekana amekuja akanyage tu madhabahu ili mimi nifunguliwe. Na Mungu anajua kabisa Mbwilo akihubiri, hawashirika watano walioko kanisani walivyo na viherehere kwa wageni watamwacha Mbwilo. Kwa hiyo anazuia Mbwilo asihubiri, nihubiri mimi, asije akaondoka na namba za washirika mchungaji Mbwilo. Maana mchungaji Mbwilo kwa ile hekima na neema alionayo, akisema nimeona mume wako ni kama kuna wakati hamuelewani, lakini na kuna mwanamke anaitwa Mage. Ninaona yule mwanamke amekwenda kwa mganga, amekwenda pale, alikwenda Ileje, akapeleka majina, lakini kuna nguo ilipotea. Naiona nguo yako, kitambaa cheupe kilipotea. Ndio baba sikia, nasema ndio nakiona. Naona mganga alikuwa anakisemea, lakini Mage akakipeleka. Sio Mage wewe, sio Mage wewe. Mage akakipeleka. Hivi nikwambie, huyu dada hatagawa namba. Hatagawa namba. Akiwa anamwangalia mhubiri, akikuangalia anakuona wewe kama kituko, ila mhubiri kama levo. Mungu anasema sasa, mwanangu, simpe Mbwilo ahubiri kwa sababu ya usalama wako. Lakini Mbwilo kwa sababu ni mwelewa, anajua mbingu inamwambia sijataka uhubiri. Mwamba anaelewa. Yeye atasema tu mchungaji, nahitaji na masaa mawili niombe kanisani kwako. Full stop, ndo kazi aliyojia. Sio kila mhubiri anayekuja anakuja kuhubiri. Kuna mhubiri mwingine anakuja kutamka. Anatoa tamko. Hata akija baba askofu anaweza asije kuhubiri, akasema mwanangu kafanikiwe. Alafu akatoka akapanda gari akawa anaondoka.
Hajahubiri. Alafu kuna washirika wanasikia ahubiri, ahubiri. Why? Jitahidi kuwa na discipline kwenye utawala. Kuwa na discipline kwenye utawala. Hii serikali inajielewa. Inajielewa. Yeye anajua nani amekuita nini kifanyike. Sio wewe. Hapana. Hata nikija mimi mchungaji nikaja hapa, sio lazima nihubiri. Sio lazima nihubiri. Na ndio maana makanisa yanapigwa pasa, kwa sababu ili mradi tunakurupuka kuwaleta wahubiri. Tunaleta ma destiny killers. Wanaua kanisa. Wanaweka mikono juu ya watu. Madhara, kuna watu wametoka makaburini lakini hawajatolewa sanda na leso. Bible says utaweka mikono juu ya mgonjwa atapata afya. Lakini kuna wahubiri wengine wanatuletea afya ya uzinzi, afya ya usherati, afya ya masengenyo. Listen to me, nisikilize ndani ya kanisa hili. Usiruhusu mzee wa kanisa yeyote akakuwekea mikono, ni baba yako. Usiruhusu mzee wa kanisa hili akakuwekea mikono, ni baba yako na mama yako. Hawa wawili ndio watakuwekea mikono. Nitangaze, ukiona muda umeisha unataka kuondoka, nenda. Nenda, uwe free, uwe free. Mbingu haitakuhukumu. Maana mlinzi anataka kufunga geti kule. Mmenipata kwa neema afu nataka nimalize haraka. Unatakaje neema iondoke haraka? Mbona kwenye maharusi tunakesha mpaka saa 8 za usiku? Alafu kwa Mungu unasema muda umeisha, muda umeisha. Wewe saa 7, masaa 8, 9 yote huko. Ukija hapo unalalamika. Ninataka nikwambie baba yenu na mama yenu wanajua nani ahubiri, nani asihubiri. Msimpangie. Mnakaa vikao, amekuja askofu. Wazee sasa. Mfano, za ibada, we nzuri ukuja, sikuja. Kulikuwa amehubiri baba, amna. Alihubiri lakini alikuja mzee nani mgeni. Alikuja Ruiza. Amehubiri. Yani mzee alivyo na wivu na huduma za watu, hajampa. Anamuogopa sana, jua moto ule. Sikiliza, mimi sina moto kuliko mwenye madhabahu. Mimi nina moto kwenye madhabahu yangu. Huu moto nitauachia hapa kwa siku hizi 5 tu. Nikitoka hapo sina ufunguo wako tena. Huu ufunguo ameniazima, ninautumia kwa mafunuo tofauti, alafu narudi kwake, mimi naondoka. Sinipigie simu. Kama unakuja kusali Dodoma, njoo unasali unarudi kwenu. Kama unahamia, mchungaji ataniambia mwanangu amehamia huko, naomba aje kwako. Yes. Sasa kwa mchungaji, kwa sasa ile ya kwanza kupanga, hajampa kuhubiri. Hajampa jamani. Lakini hata kuna siku moja Roho wa Mungu alikuwa ametaka nihubiri mwenyewe. Na alinisemesha, nilimwambia mchungaji nina ujumbe, akanikaushia, akanikatia, akanyamaza, akahubiri mwenyewe. Siku ile watu walisinzia. Kwa hiyo kumbe uliungana na kuzimu kuwalaza watu usingizi. Kama sio ushirikina na uchawi ni nini? Sikiliza nikwambie. Alafu niseme lingine, baba mchungaji wewe hubiri. Najua sisi ngoja niseme point hii. Usifikiri mchungaji wako hajui tabia yako. Wasengenyaji wote nafahamu, mchungaji anafahamu wote. Okay, mimi hapa nikikutanaga na mshirika hivi, najuaga tu huyu kanisema vibaya. Kuna siku moja nataka kuingia kwenye nyumba ya mshirika mmoja, Roho Mungu akaniambia, mwanangu, wamekuchoka. Uwaga wanakujadili kwamba mchungaji naye anakujaga kila wakati mzigo, mwange mnaomba, mnafunga ibada, sisi anatuchosha. Yaani anatuchosha. Kwa hiyo nikataka kuingia nikaishia nje. Sio akaniona kwa pale mchungaji akamwambia, asanteni jamani. Akaniepusha mzee Manyota. Maana ningeaibika. Unajua ni aibu sana, ni sawa sana mwanamke hakupendi na unamfuatilia. Alafu mwanamke ana wazo juu ya jamaa fulani. Ukienda unaonekana kama kichaa takataka. Eti eh? Ni aibu sana hiyo. Amen. Hata kusema sijui na huduma mchungaji anipi.
Tunduma kubwa hii. Kahubiri Sogea, Kilimanjaro, sio hapa. Sio hapa. Nawaambieni sio hii madhabahu. Kama unadhani kupewa madhabahu ni rahisi, nendeni mkasali msikitini. Kama utakuja kupewa kuna nini? Kuhudumia. Nenda msikitini kama mnadhani ni rahisi, nendeni msikitini. Kama unadhani, kwa nini mnatuonea sisi walokole baba zenu? Kwa nini mnatupiga? Tuombe madhabahu. Wewe nani? Kwanza sijaambiwa na mbingu kwamba wewe ni nani. Ila nilichopewa wewe unatakiwa kuwa mwanafunzi na hujafikia bado viwango vya kusimama. Na ndio maana msiondoke Yerusalemu mpaka mjazwe na Roho. Sasa kuna kitu nataka lisimame hapa lihubiri na halina Roho. Eti haleluya. Akamkuta Yohana. Yohana akasema Mathayo, Isaya. Huyu mhubiri anahubiri. Hakuna kitu kinachoumiza pasa. Pasa ninaelewa sana. Hakuna kitu kinachomuumiza mchungaji mwenyeji kama mchungaji mgeni hafiki kwenye peak ya injili ile. Hafiki. Hivi unaposimama na mshukuru Mungu kwamba mchungaji ameshatambua madini yanayotoka. Ukiona mchungaji amekaa na tu namna tu. Mimi naelewa, unakuta mchungaji amekaa, hiki si ndio kiti. Nisikilizeni. Nimewaambia mimi ni mhubiri. Unamwona mchungaji amekaa, umesimama unahubiri, anafanya hivi. Amen. Anachukua simu mara anafunua funua Biblia. Unajua hakuna kitu. Kwani naelewa sana. Kwa hiyo unapohubiri hapo usifikiri kwamba hapa tunagawa bigiji. Ni zile keki za kwenye harusi. Ni zile pilau za kwenye harusi. Hapa sio chama cha siasa. Hapa sio serikali ya Tanzania. Hapa ni serikali ya mbinguni. Mtu yoyote anayesimama hapa lazima awe na madini, awe na chakula cha kulilisha kanisa. Alafu sio kuyafahamu maandiko. Andiko liishi ndani yako likufahamu wewe. Kuna mtu analifahamu andiko lakini neno alimfahamu yeye. Haleluya. Tumeguswa na watu wengi sana. Mwanamke alikuwa anatoka na damu miaka 12. Akasema nitakwenda kwa Yesu nitagusa upindo wa vazi. Sikuwepo, lakini nadhani aligusa la Petro akagundua hili silo. Kagusa la Andrea silo. Kagusa la Yohana silo. Ndugu yangu, utajikuta ndani ya kanisa umegusa kina Yohana na hujamgusa Yesu. Nikupatie point nyingine afu nikuache. Kuna eneo nataka niende sasa nikupe madini yote. Kesho. Sikiliza. Yule mwanamke alipofika kwa Yesu akagusa pindo la Yesu, anasema ugonjwa wake ukakauka pale pale. Alafu Yesu akageuka nyuma alipokuwa anahutubia, alafu kuna mtu amepona. Sio kwamba Yesu hakujua, alifahamu, akageuka akasema kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wakamwambia, mzee, unataka sifa tu, mzee unataka ujulikane tu. Watu wote hawa zaidi ya watu 30,000 na Yesu alikuwa na zaidi ya watu 30,000 na anahubiri mwanaume, kifua anacho, mwamba anatema madini, watu wanafurumuka waliko, wanakuja wanajazana. Alafu mzee anaongea taratibu, lakini sauti inafika karibia kilomita 20. Wanasikia sauti ya mtu inayopiga, inapasua kuzimu kila leo. Kuzimu ilipata shida siku miaka 33. Ilipata shida wakati mzee yupo. Alafu mzee akasema hii ngoma ya kuipatisha shida kuzimu haitatulia. Mwanafunzi mko wapi? Wako hapa. Akasema mtakaa siku 50 mtatulia mahali pamoja, alafu ndamleta mwamba anaitwa Roho Mtakatifu. Alafu huyo mwamba akija atauwasha moto, atakuja kama ndimi za moto. Ule moto ni kufumua wachawi, mapepo, magonjwa na kila aina ya roho za umaskini. Alafu pia akatuachia sisi ndio tunaungurumisha hii nani Tunduma hii inawayawaya. Alafu ukiona mchungaji upigwi vita, we nothing kabisa, yani bure kabisa. Yani kama kanisani humu huna maadui, we bure kabisa mchungaji. Yani bora utoke tu mama mchungaji. Ukiona usemwi na wamama, basi mama mchungaji wewe kauzage tu nani vinaka. Kwa ulisema vinaka? Ni numbu. Amina. Nisikilize vizuri.
Yaani kamanda lazima ukutane na mishoruba. Ndio kamanda. Alafu mimi nasikia garani, niliwaambia kanisani kwangu nasikia raha sana. Alafu maadui muongezeke kwa mchungaji Mbwilo.
Amina.
Alafu na sasa mkamsengenye tena jioni. Alafu mkamseme na mchungaji Ruiza tena baadaye. Haleluya, mkajadili, haleluya. Mkaseme muda anapeleka sana. Yaani mtuseme zaidi, haleluya. Maana Biblia inasema tunapitishwa kama dhahabu. Masengenyo ni moto wa kukutengeneza mtumishi. Sema amina kwa jina la Yesu. Nimalize tu baba mchungaji. Sasa nisikilize la mwisho hili. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Biblia inasema Yesu akageuka. Akasema, wakamuuliza kwa nini umejuaje? Akasema nimeona nguvu zimefanya nini? Hey! Akasema nimesikia nini? Ongea kwa sauti, nimesikia nini? Nguvu zimenitoka. Akasema nimesikia nini? Haya. Unapojadiliana na mtu, umegusa kwenye himaya yake, umegusa moyo wake, unaposengenya naye, anapokuwekea mtu mikono, unapokwenda kwenye madhabahu isiyo sahihi, ukirudi kanisani kwako unarudi na kiburi, unarudi na dharau, unarudi na majivuno. Nini? Umekutana na nabii amekwambia siri zote. Alipokuombea tu akakutemea mate pale kwenye kifua, pumu ikakauka pale pale. Unamwona mchungaji Mbwilo hana lolote. Nini? Nguvu zimekutoka. Lakini mwenye nguvu anaheshimu mafuta. Mwenye nguvu anaheshimu. Kwa hiyo umegusa wangapi ndani ya kanisa? Na just number one, number two. Usipende kugusa watu ovyo kuwaombea. Viwango huna wewe. Huna viwango vya kusema njoo nyumbani nikuombee. Huna viwango. Nguvu zitaisha na utakufa. Kuna kijana mmoja alikuja akaniambia, baba naomba uniombee. Nini? Akasema nilikwenda, Mungu aliniambia usiombee mtu yoyote. Nilipokwenda yule mama alinilazimisha, alikuwa na paralyze. Alinilazimisha sana, nikasema hapana, na Mungu amenikataza. Yeye akalazimisha. Alipokwenda alilazimisha kwenda. Alipokwenda akamwekea mkono yule mtu akapona paralyze pale pale. Ila yeye mtumishi mkono ukaparalyze. Nguvu ndogo. Kwenye hii dunia usiende. Na hata mnaoimba hapa waimbaji. Inuka inuka kimbia wanakwaya. Tunatereza. Utaterezea huko kama huna nguvu. Unaposimama kwenye madhabahu hii, kuna masniper wa kichawi wanakuangalia kwamba oh, anaenda na kawigi kake kale, subiri. Matokeo yake hauna nguvu. Huko mbele anakutengenezea mwanaume ngumijiwe, utakuwa unapigwa kama mpira. Ujanja kuisha. Sipende kuombea ombea watu bila nguvu. Biblia inasema tuajilieni nguvu akishuka Roho Mtakatifu. Kwa nazungumza habari za nafsi katika ulimwengu wa roho. Nimeacha kiporo, kesho utanielewa. Nini? Tunduma hii kuna watu wote mnaoona wanatembea sio binadamu. Wengine ni makopo yanayoitwa binadamu, lakini ndani uhai hamna, ambao ni nafsi. Nafsi imetolewa imepelekwa kwenye magereza. Wako wengine kwenye choo, wengine makaburini, wengine kwenye maandaki, wengine wamefichwa milimani. Wengine tunavyoongea hapa hawako Tunduma mjini, hawako Songwe hii, hawako Tunduma mjini hapa, hawako hapa, wako vijijini kule Irambo, si mnahitaji huko Iganduka ndani kule. Yaani uko hapa lakini nafsi yako iko kule. Sikiliza, ili ufanikiwe nafsi itoke kule ije kwenye mwili wako, ndio utakuwa salama. Na ndio maana unataka ndoto huko kijijini kwenu, maana yake huko kule, huku ni mwili. Simota ndoto hiyo bwana. Sema katika jina la Yesu. Ongea kwa sauti, sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafsi yangu. Nafsi yangu. Watu wanaongea kwa uchovu na mkono mfuni kabisa. Mtu anajinyosha nafsi yangu. Sema nafsi yangu. Njoo. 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 Njoo kwenye mwili. Njoo kwenye mwili wangu. Njoo ndani yangu. Njoo ndani yangu. Nafsi yangu. Rudi. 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 Sema wachawi. Wachawi. Achia nafsi yangu. Washirikina.
Nafsi yangu, washirikina, achia nafsi yangu, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 nafsi yangu rudi, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, kwa jina la Yesu. Nikiwa ninaomba maombi haya sio ya kulia na sio ya kusinzia. Nataka unaomba kama mwehu, sio umesimama pale pale, rudi rudi. Nataka unapiga kwa nguvu, rudi. Sema katika jina la Yesu, nafsi yangu njoo, nakutaka haraka sana. Wewe mchawi, wewe kiongozi mkuu wa wachawi hapa Tunduma, achia na wewe mkuu wa wachawi Zambia, wameshirikiana, wamekamata nafsi yangu, wameficha kwenye chumba, wameficha kwenye chumba, wameficha kwenye gereza. Nafsi yangu toka kwenye gereza, toka makaburini, toka maporini, toka milimani, toka kwenye mapango, toka kwenye ziwa, toka kwenye mito, toka, toka kwenye chupa, toka kwenye migoyo, toka huko uliko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema amen. Oh, haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Karibu baba mchungaji. Tunavyoomba hivi kuna mambo nitakwambia mambo yaliyofanyika. Na hapa kuna mambo yatafanyika. Mungu akubariki sana. Na wewe ambao unasikiliza, unaangalia kwa channel hii, nafsi yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Watoto wako wameibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Hauishi na watoto wako, unaishi na makopo. Ndio maana unaziona tabia za watoto wako, wanakujibu vibaya, hawataki shule, watoto wamekuwa malaya, kumbe wameibiwa nafsi. Unachapa kwa fimbo. Tiba ya kutibu watoto wako sio fimbo. Tiba ni Yesu aingie kikamilifu kwako. Amen. Karibu.
Hebu ongeza makofi kwa Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu tikisa ngumi namna yako. Kuona kwamba umepona, nafsi yako imepona, tikisa ngumi namna yako. Amen. Amen. Haleluya. Nampenda Yesu. Muda unabana. Yaani tuko nje ya muda, ndio shida. Naona tumekamatwa, nafsi zetu zimekamatwa na vitu vyetu. Nimemwona Roho anakoelekea. Nafsi zetu ziko kwenye